Inadaiwa sio mara ya kwanza kwa binti huyu wa miaka 5 kunajisiwa na mwanamume huyo ambaye ni mfanyikazi wa kanisa la St Monica. Msichana huyo ni mwanafunzi wa shule ya St Monica iliyoko ndani ya ardhi ya kanisa hilo eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Mamake msichana huyo amelaumu wasimamizi wa kanisa hilo kwa kile anachodai ni kuficha tukio hilo kwa muda mrefu. Katika kaunti ya Murang'a, familia moja inaomba haki huku ikiomboleza kifo cha mwana wao wanayedai aliuawa katika mazingira ya kutatanisha. John Irungu mwenye umri wa miaka 20 anadaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Awali familia hiyo ilikuwa imeelezwa kwamba kijana huyo alikuwa amehusika katika ajali barabarani. Huko Mombasa, familia ya mshukiwa wa ugaidi aliyeachiliwa Nassir Abdalla Skanda inawataka polisi kueleza aliko baada ya Skanda kutoweka siku 4 zilizopita. Inadaiwa alikamatwa na watu waliodhaniwa kuwa polisi. Skanda alikuwa anakabiliwa na tuhuma za ugaidi kabla ya kuachiliwa huru na mahakama baada ya upande wa mashtaka kukosa ushahidi wa kutosha kumtia hatiani. Taasisi ya masomo ya kiufundi na utabibu ya Thika Trident imefungwa na kuacha baadhi ya wanafunzi njia panda. Mwasisi wa chuo hicho Faith Mwende anasema kuwa alilazimika kufunga baada ya gharama za usimamizi kuzidi mapato. Baadhi ya wanafunzi waliandamana hadi afisi za mwalimu mkuu wa elimu katika eneo hilo kulalamikia kile walichodai ni kucheleweshwa kwa vyeti vyao vya masomo. Hata hivyo, mmiliki wa taasisi hiyo amesema ameweka mikakati maalum ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watapata vyeti vyao. Serikali ya kaunti ya Meru imeagiza vipimo 4,000 vya mbegu za uzazi za mifugo ili kuhakikisha kuwa kuna ongezeko la maziwa kutoka kwa ng'ombe wa maziwa katika kaunti hiyo. Akizungumza katika kituo cha mifugo huko Meru, afisa anayesimamia maswala ya mifugo amesema serikali ya kaunti imenunua mbegu za uzazi ili kuhakikisha kuwa mifugo wanapewa kizazi chenye afya kwa matokeo bora ya ufugaji.